Jipya jingine la kufahamu kwenye headlines kwenye kesi za mahakamani ni kutoka Moshi, ambapo shahidi wa pili katika kesi ndani ya kesi kutoka katika ofisi ya mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Kilimanjaro Fred Kisanga ameieleza Mahakama Kuu Kanda ya Moshi kuwa wakati akichukua maelezo ya mtuhumiwa wa kwanza Hamis Chacha katika kesi ya mauaji ya mwanafunzi wa shule Scholastica Humphrey Makundi, mtuhumiwa huyo alikiri kwa hiari yake kutenda kosa la mauaji kwa kutumia panga ambalo alitumia kumpiga mgongoni. Akitoa ushahidi huo mbele ya Jaji Freeman Matogolo, ameieleza mahakama hiyo tarehe 17 mwezi wa 11 2017 akiwa na wenzake watano walifika katika shule ya Scholastica kwa ajili ya kuwakamata watuhumiwa wawili ambao ni walinzi wa shule hiyo, Hamis Chacha na Mchamungu Kiwelu. Amesema kuwa baada ya kuwakamata watuhumiwa walifikishwa katika kituo cha polisi Moshi kwa ajili ya mahojiano zaidi kuhusiana na tukio hilo. Shahidi wa tatu katika kesi ndani ya kesi, Meja Hashim Ali kutoka katika ofisi ya upelelezi mkoa wa Kilimanjaro ameieleza mahakama hiyo wakati akimchukua maelezo mtuhumiwa huyo alikiri kutenda kosa hilo. Ameendelea kusema kwamba Chacha alimwambia panga pamoja na rungu alilolitumia kwenye mauaji ameliacha katika kibanda cha shule ya Scholastica. Kesi hiyo namba 48 ya mwaka 2018 na wakabili washtakiwa watatu ambao ni Hamisi Chacha, mlinzi wa shule hiyo, Edward Shayo, mmiliki wa shule hiyo, pamoja na mwalimu wa nidhamu Laban Nabishwa. Kesi hiyo itaendelea tena katika Mahakama Kuu Kanda ya Moshi hapo kesho. Ayo TV pamoja na millardayo.com itakuwa inakupa update ya kila kinachoendelea kwenye kesi hii. Mimi naitwa Godfrey Thomas.